Ai, madam, habari yako?
Mzuri sana.
Wewe ndio umerequest?
Eh, mi ndo nimerequest.
Imeleta ngapi? Juu kwangu umeletea 1,000. Sitaki tukosanie mbele, hebu confirm.
Nini?
Si Uber, si umerequest Uber?
Eh, nimerequest.
Na si Uber yako ishafika KDS 11C. Ndio Uber yako ishafika.
Ngazi.
Eh, ngazi. Madam, unajua kushago ngazi ndio zinatumikanga kama Uber. Juu venye kuna kuanga na kiangazi. Eh, unajua ile methali inasemanga mpanda ngazi ushuka. Hiyo methali ndio ilinimotivate nianzishe hii biashara ya kutumia ngazi kaa Uber. Juu client akipanda ngazi atashuka, juu lazima ashuke. Eh, so madam, panda alafu ushuke unilipe.
Ai, mi sipandi ngazi.
Hai madam, mbona unakataa kupanda ngazi sasa? Si ukipanda gari huwa unashuka. Kwa hivyo panda hii ngazi alafu ushuke. Nini mbaya?
Nikipanda gari alafu nishuke, ni kwa sababu imenifikisha mahali nimefika. Sasa hii ngazi yako nikipanda alafu nishuke, ndakuwa nimebenefit na nini?
Sasa madam, hiyo swali labda ukauliza wahenga. Sawa sawa. Me I'm just doing my job as a ngazi driver. Kazi yangu ni kupandisha client kwa hii ngazi, wanaona distance yenye wanafaa kutembea, alafu wananilipa. So panda ngazi, uangalie distance wanafaa kutembea, alafu nilipe.
You are very stupid.
Madam, yani madam na request alafu unaniambia I'm very stupid. Kwenda huko. Muangalie. Huyu madam ni kama yeye ni shangazi ndio maana anataka kupanda hii ngazi yangu. Na amevaa hapa green anafanana kibanda ya M-Pesa. Kwenda kuja kukuwithdraw. Sasa ni kazi gani anifanyisha hapa hivi? Unakataje kupanda? Na ucancel your ride. Cancel your ride. Anakataa kupanda Aki wa Kenya anahitaji usaidizi wenyu juu kusema ukweli nasikia ni kama nimefika mwisho. Imagine nilipatiwa kazi ya kukuwa brand ambassador na kampani fulani inaitwa Kichapo Safaris. Wanafanyanga kazi ya kupeleka watu kwa park wakaone wanyama. So akaniambia, "Kadusko, tunataka ukuwe influencer, uinfluence watu wa book kuenda kuona wanyama." Si nikakubali hadi nikasign contract. Ghafla bin vu wananitumia poster. Posta yenyewe wameniweka kwa posta pamoja na wanyama. Hiyo ni madhara aina gani? Alafu kenye imeniudhi zaidi wameniweka katikati ya fisi mbili. Kusema uko do you look like a hyena? Girlfriend yangu akiona kitu kama hiyo atafikiria nini? Najaribu kuambia wanitoe, ananiambia ati nimesha sign contract. Sasa kenye inaniuma zaidi ni caption wameandika juu ya poster ati "A day with your favorite animal." Mimi ni madhara aina gani kusema ukweli? Aina hii inauma. Wananiweka aje kwa posta iko na wanyama alafu wanaweka katikati ya fisi mbili? Ah, hili limeniumiza sana. Hili limeniumiza sana. Wakenya, mbona huwa tunasahau haraka hivi? Mbona tunasahau haraka hivi Wakenya? Sahii akili ya kila Mkenya ni kaa imejaa unga. Juu kila mtu anaongelea tu chapati chapati. Why are we making chapati so famous? Tunasahau na mandazi. Na venye mandazi zimetushikilia time yenye hatukuwa tunaweza kuafford chapati. Chapati ikitoka 20 bob, mandazi ilikuwa inatoka kobole. Mandazi made itself so affordable ndio tusikae njaa, and yet you are busy making chapati trend. Tunasahau na mandazi. Wewe unadhani mandazi zinasikia aje? Hebu pia jifanye mandazi, weka mandazi sahii unasikia aje? Tuheshimu ndunya. Mr. President, we want gender equality in snacks. Kama unatafuta mashini inaweza pika chapati 1 million, pia utafute mashini inaweza pika mandazi 1 million. Wanafunzi wakipelekewa chapati wanapelekewa na mandazi ka stew. We want gender equality in snacks. Mandazi pia itreatiwe kama chapati juu mnakosea mandazi heshima sana. Muheshimu ndunya. Mi kama mtetezi wa mandazi nasema tuheshimu mandazi. Chapati na mandazi zinapikwa na unga. We want gender equality in snacks. Nasijiongelelea KDF na Kangumu. I stand with Ndunya. I stand with Ndunya. Respect for Ndunya. Ndunya iheshimiwe.
Kijana, pesa yako. Aye, pesa yako.
Ai, kwani nilikuwa nalipa gari?
Si ndio, si unalipa kama wenzako?
Kiaje? Wewe unajua mi kwani nilikuwa nalipa gari? Unajua mi nilisikia ukisema hii gari imebakisha mtu mmoja iende. Nikaamua kuingia ndio gari iende iache kubaki stage. Juu watu wanachelewa. Eh, gari itakosaje kuenda juu ya mtu mmoja? Mi nimeingia tu ndio gari at least iende.
Nikisema mmoja aende ilikuwa namaanisha imebaki mtu mmoja gari itoke, sio ati hatalipa.
Wewe hapana, haukuwa specific. Mimi ni mtu wa Red Cross na pali popote pako na shida huwa naingia na tatua. Na mimi nimeingia kwa hii gari nika solve problem, gari imeanza kuenda. Mungu ni mwema.
Kijana nipe pesa yangu.
Hakuna kitu nalipa. Siwezi lipa gari nikiwa na suti. Ushaona mtu akiwa na suti analipa matatu? Hebu heshimu suti. Mimi ni mtu wa kupanda tu Uber, hata pale nashukia nitapanda huko. Weka hapo dere.
Na si ungepanda hiyo Uber?
Mimi nimeingia nisaidie watu wa hii mat.
Kijana, nitakufanya kisupa kimetro wewe.
Ndugu yangu tafadhali niachilie. Hakuna veneza nyonga tai alafu nikuja hapa uninyonge. Tuheshimiane, unasikia? Lakini Wakenya kusema ukweli mnakuanga na jokes. Yaani na post video nikiact kama mwizi. Alafu mnakuja comment section mna comment ati hakunanga mwizi mweupe na mwizi mwenye ako na soprano. Kiaje? Acheni niwaambie, mnajua 70% ya waizi wanakuanga weupe. Ni venye wanakujanga na kuibia usiku kukiwa na giza. Sasa ukimwangalia unadhani ni black. Kumbe jamaa ako na rangi ya malenge. Alafu mna comment mnasema ati hakunanga mwizi ako na soprano. Kiaje? Waizi wanakuanga na soprano, ni venye akikuja kukuibia haizi kuongelesha na hiyo soprano. Lazima ongee na bass ndio ushtuke, yake sauti ya kazi. Ama una expect mwizi akikuja kukuibia kuongelesha soprano? Ati oya mzito, leta hiyo simu ama ukule ridhe. Kiaje? Hata sutaona ana joke. Haya, kwa hivyo muache kunionea ati hakunanga wezi weupe. Naweza act kama mwizi pia. Ai, hata most of the bouncers, si ati kila bouncer anakuanga na bass, wengine wanakuanga na soprano. Ni venye hawezi ongea na hiyo soprano akiwa kazi. Ati oi, songa nyuma mama ukule bari. Utashtuka aje? Utashtuka aje? Hata wenye mnasemaga ati shetani ni mweusi. Shetani si shetani, unaweza pata ni ka light skin. Ati shetani ako na pembe. Wapi? Ai, pembe ziko pembe achia elephant. So wenye mnasema siwezi act kama mwizi mweupe, wacheni mambo yenu. Na kama hujawatch hiyo video, fika pale YouTube Kadusko TV, watch hiyo video inaitwa M-Pesa Heist. Nikiact ka jambazi. Ndio wache ati hakuna mwizi wewe. Naweza pata wizi ndio saidaso na ujui. Habari zenyu wa Kenya. Manze kusema ukweli mi kuna venye nasikia dunia ikiwa imenibojo. Hii dunia hii ni bambi. Yaani dunia kuna venye mimi naonanga imeboeka. Dunia mimi naonanga afadhali ingekuanga yani after one year unapata kuna change fulani imehappen. Yani change unapata kama ni change kama unapata kama umoja hivi after one year umo imetoka umo ikienda kama Gedho. Watu wa Gedho nao wakiamka after one year wanajipata manze tuko Runda. Tena mbogi ya Runda ikiamka hivi wanajipata gai uwi. Tuko Kibera. Yani ungepata yani, dunia ingekuwa enjoyable, lakini mambo ya timanzi unapata mwaka nenda mwaka rudi, Githurai haijawahi toka Gedho, iko tu Gedho. Umo iko tu, yani Kayole iko tu Kayole. Hapana, si fair. Hapo si fair. Mungu angeumbaga hivyo dunia. Yaani unapata kama Turkana, after one year Turkana imehama, imekuja place kama Kahawa Wendani, Kahawa Wendani nayo inaenda Turkana. Ama hata inchi unapata Kenya, yani Kenya mzima iko USA, USA nayo imekam Kenya. Yaani at least dunia ingekuanga enjoyable, lakini mambo mwaka nenda mwaka rudi, Gedho iko tu Gedho, Kayole iko tu Kayole. Ai, si ai. Haileti shangwe. I blame the government jo. Ai, kama binadamu wana grow pia. Mi nitatengeneza dunia yangu. Nitatengeneza dunia yangu. Habari zenyu wa Kenya. Haki hata naogopa kuangalia juu ya venye nakaa, nina feel shy. Lakini si kupenda kwangu kukaa hivi, ni skin disease. Imagine nililamba makaa. Sasa hiyo makaa nililamba inani affect. Nimeanza kuturn black. Lakini tuheshimiane, kuna watu wananitusi wameanza kuniita Black Panther. Mnaniita aje Black Panther? Na wengine wananitukana wananiita jina movie tunafaa ku premiere hii Sunday. Hii Sunday by the way tuna premiere movie inajiita Crazy Blackmail. Sasa watu wengine wananiona wananiita we Blackmail. Blackmail. Tafadhali tuheshimiane. Hiyo ni movie tuna premiere on Sunday. Hii Sunday by the way tuna premiere movie inajiita Crazy Blackmail. Na tickets zinapatikana pale www.madfun.com. So kama hujachukua ticket, kimbia pale chukua ticket. Show inaanza saa 10. Venue ni pale Ngara at Prayers Beyond Boundaries Ministries hapo City Primary. Dress code ni black and red. Mimi tayari suit imeshaanza kujiform form kwa skin. Nitatafuta tu kataika red. Laki mwache kunitusi, unaniitaje Kadusko Black?
Ah, popoleni sana Wakenya kwa venye nimevaa kiatu yenye inafanana na barabara, lakini ni venye nataka kuonyesha mambo iko barabara kabisa. Anyway, niko hapo ushago, nimekuja kuwa represent nyinyi kama watu wa Nairobi. Juu watu ushago wanatubebanga ufala sana. Wadhaningi ati zile kazi zenye wanafanyanga ati hatuwezi fanya. Leo nataka ni prove what a person in the village can do, also a person in Nairobi can do. Kwani iko nini? Come with me. Na kazi tumebeba ufala ni ya kuvunja kuni. Ati sika watu wa Nairobi hatuwezi vunja kuni. Hii kuni naipiga one touch ivunjike. Hautabeba uji. Mnaona? Nimekanyaga ikasonga. Juu inajua uzito wenye inakuja. Lakini kuni lazima ujue mimi ni nani. Hii naipiga one touch ivunjike. Watu wa Nairobi mtatuheshimu. Popole ni kama sikuwa nimeshika vizuri. Lakini watu wa Nairobi lazima tupatiwe heshima yetu. Hai, kwani iko nini? One touch. Nasema ai. We mzee, mimi nimetoka Nairobi, we nimetoka Nairobi. Gai. Ai, hapana. Ni kama hadi kuni zimetukosea heshima huku. Aki nimetoka na ni Gai.
No, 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 no.
Oya, nimetoka Nairobi. Oya, nimetoka Tao. Ah. Nimetoka Tao. Ah. Ah. Sweetheart, na simko na shamba kubwa.
Hi, babe.
Na by the way, asante sana kwa kuni-invite Christmas huku ushago wenyu.
Welcome baby.
Hii mko na shamba kubwa. Na by the way, unajua hii shamba yenyu nimeona hivi nikajua lazima ikuwe mnapanda malenge huku.
Ai babe, umejuaje? Kwani unafanya agriculture?
Hapana, si ati nafanya agriculture.
Eh.
Ni venye nimeangalia hii size ya kichwa yako nikaona venye ni kubwa. Nikajua lazima ikuwe ulikuwa unakula malenge ukiwa mdogo. Hii ni kukula malenge, lazima ikuwe zinamea huku juu venye kichwa yako inatoshana. Hii lazima ikuwe ulikuwa unakula malenge, si ndio?
So unatry kusema kichwa yangu inakaa kama malenge?
Si ati inakaa malenge, yani kichwa yako hii ni effect ya kukula malenge. This is a malenge production. Ndio venye kichwa ni kubwa. Babe. Ay, yani babe umekasirika juu nimekwambia kichwa yako inatoshana, umekula malenge hadi ikakuwa kubwa. That is a malenge production. Babe. Ai, sasa warembo wanakaanga je, ukiwaambia ukweli wanakasirika. Kichwa kama imemanufacturiwa na malenge, basi inatoshana na njugu. Sweet. Chana ukimwambia ukweli anakasirika. Kaa kichwa ni kubwa, si ni kubwa. Must I be romantic all of the time? The head is big.